Ni jambo la kushangaza na kuchanganya kidogo, kama si sana. Inasemekana baadhi ya wagonjwa wengi mahututi hufariki usiku wa manane. Inawezekana katika jioni moja ulimwacha mgonjwa wako akiwa katika hali njema kabisa. Wengine huagana nao kabisa kwa miadi ya kukutana wakati mwingine. Ajabu, inapofika asubuhi ya siku ya pili, ndugu wa wagonjwa wengi wamekuwa wakikutana na taarifa za kuumiza. Wahudumu wengi wa vyumba vya wodi vya wagonjwa mahospitalini wanalitambua vema jambo hili. Ndio maana mara nyingi inapotimu nyakati za usiku hujaribu kuwaamsha baadhi ya wagonjwa. Kwa imani zetu sisi tulio nje ya taaluma ya kitabibu, inaaminika kwamba mida hiyo ndio mida ya Israeli mtoa roho, hupita na kunyofoa roho za watu. Lakini kitaalam ni kwamba usiku wa manane ni muda ambao mwili huwa kwenye total relaxation, usingizi bila bugdha yeyote. Hivyo kwa mtu mgonjwa hasa aliyezidiwa, moyo wake unaweza ukashindwa kusukuma damu, hivyo kupelekea mapigo yake ya moyo kusimama na kusababisha kifo chake. Kadhalika, kesi za namna hii zinaweza kumtokea mtu yeyote, hata mwenye afya njema. Ndipo pale ambapo unasikia kwamba mtu amekufa akiwa usingizini. Mambo haya yapo kila mahali, kila wakati. Yes, kwa dondoo na kwa fakti mbalimbali usiache kusubscribe channel hii hapa ya Katalambula TV, lakini pia usiache kutoa maoni yako hapo chini ili uendelee kupata video na fakti mbalimbali kutokea hapa.